Ninawasalimu popote pale mlipo, wapendwa wasikilizaji. Matumaini yangu kwamba nyote mko wazima na asante kwa kufuata makala yetu Maoni Yako. Maoni Yako, kipindi ambacho kinaandaliwa na shirika La Benevolencija na kinazungumzia kuhusu amani na maridhiano, pia kuhusu utatuaji wa mizozo kati ya makabila yanayoishi ndani ya ukanda wa maziwa makuu. Leo katika kipindi tutazungumzia kuhusu namna gani shughuli za pamoja zinaweza kuchangia kwa maendeleo ya mawasiliano na wakimbizi hao waami.
Mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki kipya ambacho tunatoka kusikiliza, kujielekeza kwa Kambale Mwalimu na Mtima kwa shamba la Cooperative Agricole ni ya muhimu sana, kwani wametambua kwamba maharagwe haikukomaa vizuri. Kwake Kambale, shamba imelogwa na mzee Kasiksi ambaye ametoka Pabugoside kama muhami. Mzee Kasiksi alitaka kuwasaidia vijana mbele kwa kuwaonesha shurti za mlimo wa maharagwe, ila hakusikilizwa kwani anatoka Pabugoside. Mwalimu na Mtima wanamgeukia Kambale wakimweleza kwamba ni wao ndio wenye makosa, kwani hawakuweza kusikiliza mashauri ya mzee, na hiyo sababu tu hawana konfianse kwa mtu wa Bugoside.
Kama mnavyoifahamu wasikilizaji wapendwa, hadithi nyingi kama hizi ni nyingi katika maeneo yetu na zinasikika mara kwa mara. Watu wengi wamepoteza imani kwa wajamii fulani au lingine na kuwashtumu kwa maovu yote, hata kama wanaweza kuwa msaada kwa jamii. Katika Maoni Yako leo tutachunguza swali hili kutokana na matukio fulani yanayozingatiwa katika jamii ambako kuna watu wengi walioama maskani yao na ambapo wakimbizi hao wameshiriki shughuli za pamoja kwa kurejesha imani na kuimarisha uhusiano kati yao.
Wasikilizaji, msisite kuchangia ama kutuma maoni yenu kwenye namba +243 99 90 91 101. Mnaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook mkiandika tu maoni yako. Mimi Gilan Kavira toka mji wa Goma na Ecolet Salima toka mjini Bukavu tunakuletea makala haya.
Na bila kuchelewa tuende katika mji wa Kamanyola uliopo kwenye bonde la mto Ruzizi ambako wenyeji wamelima vitunguu pamoja na walioama katika shamba la ushirikiano wa kilimo au cooperative agricole, shamba ambalo limetoa vitunguu vingi kwa manufaa ya jamii yote. Tulikutana na walimaji ambao wamekimbia maskani yao, pia na wazaliwa wa Kamanyola ambao wameweza kufanya kazi pamoja. Ili kujua zaidi, tafadhali wasikilize.
Ile faida tunakuya jikuta wakati tunafanya kilimo, tuko tunawaza vingine vya mafugo, tujikute kama kesho tutaweza endelea namna gani mu miradi ambayo yetu ya cooperative yenyewe tuko tunatembea na bo ile njia tofauti ya faida ambayo tunafaidika, tunakuya jikuta kama tunaoneshana gisi ya kuishi kwa umoja, haina hata matatizo ya kusema kama tunaweza parvenir kubagua mtu fulani mkundi yetu, hapana huyu asiingie, hapana huyu hivi haiko hapa tutamteta, hapana. Tunajikuta kama tunafanya vitu yote kwa mumoja kabisa.
Ndo wakati ile inakuya kusaidia na tuunganisha na tuikalisha pamoja. Kama ni wakati ya kilimo, tunalima pamoja, tunachangia, tunavuna pamoja, inatusaidia kushirikiana kimawazo na gisi ya kuikala mwingine. Donc jamii zingine na raia zingine ifo tukuwe na ile nia ya kuikala pamoja, tufanye exchange ya mamisemo, tuongee, tuangalie gisi ya kuishi pamoja. Ni vya maana sana, batu ifo waikale waongee, wachangie wenye wanapata.
Wakati si tunatumika pamoja na makabila mbalimbali, kiukweli ile natusaidia sana kuwa umoja. Juu wakati watu wanakuwa umoja, wanafikaka wanajua ujuzi ya mwingine. Wakati mtu hashirikiane pamoja na wengine, hajuaki maendeleo na hajuaki nini inaendelea. Lakini wakati wanakutana nafasi moja, unafika najua ujuzi ya mwingine na kusaidia na wewe jua maendeleo ya maana tena zaidi. Kwa hiyo inatusaidia kuwasiliana pamoja, kujuana, kuwa marafiki, kujuliana hali, na inatusaidia pia kuupendo. Ile ubaguzi ya makabila haitakuwa tena.
Mpendwa msikilizaji wetu, tunatoka kusikiliza masemi ya wakaji ambao tulikutana nao na wote wanakuwa wakihakikisha mara ngapi tukitumika pamoja na wanamemba wa kabila au kundi tofauti na yako ni ya lazima sana, kwani inawasaidia kufanya mlimo na kupata mazao bora ya shamba, kwani wanatumikisha mashauri walizochangia kati yao, ila pia inasaidia kuboresha kuishi pamoja kwa amani.
Tuliweza kumhoji Bwana Ombeni Tabo Bab aliyeanzisha mradi huu na ni koordonata wa Kojake Pakamanyola bondeni mto Ruzizi, aliojiwa naye Imani Nyongolo, mwandishi wetu toka hapo.
Kwa kweli mtangazaji, kama vile coordinator wa COJAC ambao tunakuwa wengi, tuko kati yetu wa déplacés na watu wengine wa makabila mbalimbali ambao tunapatikana pa Kamanyola na ni vijana hasa wengi, lakini iliyopelekea sisi kuunda hii coopérative, kwa sababu tulianza tangia mwaka 2018, ni kulingana na kwanza na chômage yenye tukutanisha iko problème ya jeunesse ilituma tunashirikisha wa déplacés. Ni kuona sasa yenye wa déplacés balifika Mkamanyola ama muplan, balikuwa isolés na wenye balikutaniwa mashibe, tulikuwa tuko mungini. Mais sa tuliwaza tukasema hapana, tukikuwa na ba déplacés, ba jeunes déplacés bakikuwa mushie na makabila fulani fulani, tukikutanana njo tutaongea na tukaona ke kama hatukui na ba déplacés, peut-être hatutaendelea mzuri juu nabo bako na ingine maarifa fulani banaweza tuongezea, et surtout tuko na mu programme yetu ya ufugo parce que nabo bako na macapacité ya mingi mu cadre ya kufuga, njo tukapenda tubahusishe nabo bakaitika, na kwa leo tuko pamoja miaka ya kutosha depuis 2018 tuko na ba déplacés tunatumika nabo mule yetu.
Ndio, na wakati uliweza kuwaitisha wale wa déplacés, haikuleta matatizo ama haikuleta fujo, watu kuanza kulalamika eti kwa sababu gani unatuletea watu kama na hawa?
Ndiyo, kumwanzo mwanzo wakati tulianza shirikiana pamoja na wa déplacés ilikuwa kutushota vidole, ona bako banaita ba fulani banataka bakwenda batumike nabo, mbona haitakuwa bien. Mais au fur et à mesure, avec le temps, benzetu na bengine bakakomprendre le pourquoi yenye ilituma tunashirikiana kwa pamoja, na kwa leo tunaendelea kwa pamoja, tunafanya macérémonies tuko nabo. Tulifêter 3 ans d'existence ya coopérative yetu, tulikuwa pamoja tukafurahi nabo na hakuna matatizo kwa leo. Mais kwa kumwanzo kulikuwa ile hali ya kushotana shotana vidole mule mule mukikundi, lakini kwa leo hakuna tena.
Ndio, na unafikiri hii kutumika kwa pamoja inawasaidia kusogeleana hadi kuwa hata marafiki kati ya wa déplacés na wenyeji ambao ni wakaaji tu wa Kamanyola kabila mbalimbali?
Ndiyo inatupelekea kwa kweli kusogeleana kwa juu saa yenye iko na difficulté juu mule mu COJAC tansha kama mtu akigonjwa tunafahamu assistance, mtu akikuwa na sherehe fulani tunafaa assistance aussi. Ndio maana vile tunakuwa tunatembeleana na tukocheki, tunafika kwake tunaongea, na hata hatuko mbia kikundi, tunakutana, tunakuwa tu déjà barafiki, on se partage déjà les numéros, tunakutanana, tunatembeleana, tunaingia hata même mkanisa, ça dépend na circonstance ilituma tunakutanana.
Na kwako wewe mradi huu unakuwa na impact gani kwa jamii ya Kamanyola, na unafikiri kwamba hii mradi itaweza kuigwa na watu wa eneo ingine la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na eneo la kanda la maziwa makuu?
Impact ya kabambi tuko nayo mwa hiyo COJAC ni kusema kama tuna produire kwanza miindi inasaidia bakamanyole, njo tunaikulaka mu plaine yote mzima, tunasaga bunga, tunatia masaki même si hayakuwa vraiment hatuyakuwa na marché za kabambi. Aussi impact nyingine ya kabambi shi tunaona inatusaidia kuishi kwa pamoja na wenzetu wa Nyamulenge juu tunatembeleana nao na tuna tena limite juu tunakula shibote nakutasha Mnyamulenge anafika kwako tunakula, tunafika kwabo tunakula, tunatembeleana na hatuna limite, tuko na impact inatusaidia sana. Yani ile kazi zetu zinatusaidia kukutanana, kuzungumuza Bafuliru jumle, tuko na Bafuliru, tuko mo Bamushi, Barega, tuko mo na Banyamulenge na mko mo na Bavira, tunakutanana, tunaongea, nakutasha ke tuna partage na ma expérience wewe tukaka wapi, mtu anakuambia kabila yako inakuwa hivi na hivi, na wewe unajua kumbe wenzetu wanakuwa hivi, kumbe wanakuwa hivi, na inatusaidia kupunguza ma conflit juu tunajua kama njuku kabila inakuwa ya fulani mwa ile sense za vile.
Unaweza kuwa na ujumbe la mwisho?
Ujumbe wa mwisho yenye ndeza sema ni kusema kama donc nchi za ukanda za maziwa makuu sa vile RDC, yani Congo, Rwanda na Burundi, ni mzuri baige mfano yetu juu inaweza saidia si kupunguza conflit, juu batu wakiishi pamoja conflit itakuwa mwenye ko Burundi atakomprendre bien, mwenye ko Rwanda atakomprendre bien, mwenye ko Congo na ataelewa mzuri tu bila matatizo. Njo tungeomba benzetu bebako Mkamanyola, bebako muplaine, bebako fasi fulani, baige mfano ya hii groupe ama ya hii coopérative yetu juu itusaidie kupunguza maconflits, juu tukiishi na amani bila kuwaziana vya mbaya kumwengine, développement maendeleo itakuwa ya mingi sana juu tutatembeleana bila kukuwa na inquiétude yoyote ile.
Hebu sasa tuchukue mwelekeo wa Kivu Kaskazini ambako watu wengi waliokimbia maskani yao wamekuwepo hivi karibuni katika maeneo kadhaa. Bibi Eme Balibuno ni mwanasaikolojia. Kwake inawezekana kabisa kuweka pamoja vikundi tofauti vya utambulisho, na hili ni jambo nzuri kwa sababu linachangia maendeleo ya mji.
Ndiyo, inawezekana na ni vizuri kwa sababu wakati watu wanakaa pamoja wa kutoka vikundi mbalimbali, makabila mbalimbali, hii inasaidia kuleta maendeleo ndani ya mji. Kwa sababu ndani ya mji kukiwa kama ni kabila moja tuseme, hakuna maendeleo. Wewe unaleta mila ya kwenu, naleta mila ya kwetu, mwingine analeta mila ya kwao. Hii inasaidia sana. Kama ni kulima, unaona haujui kulima, haujui kufanya kazi fulani, lakini kuna mwingine wa kabila fulani yeye anajua kufanya ile kazi. Hii ambayo inaturudisha nyuma ni kwa sababu tunaangaliana kwa sura, tunaangalia kwa majina, na mimi najisikia woga, lakini labda mimi ndio ningeleta suluhisho kwa tatizo ambayo uko nayo. Tunaona tulikuwa nazungumuza na wakimbizi wanakaa hapa hizi siku, tuko sote njaa inatupiga mji ya Goma kwa sababu hatukule birai, hatukule maharagi.
Difference gani inaweza kia kuonekana muhiyo maprojet fulani fulani za kutumika kwa pamoja, kama vile tumesema mfano ya kulima, inaweza kia kusaidia namna gani hali ya kuishi kwa pamoja?
Wakati tuko tunafanya zile makazi za pamoja, tuna profite kuongelea zile maproblem zenye tunaishi. Pengine unaona zile makazi za pamoja zinatuma kama tulikuwa tusemeshanake tena, tutakuwa oblige tusemeshane. Pengine mimi niko nalima siwe kamata jembe, lakini ndakuwa oblige nikusemesha. Seke ile inasaidia kubomola ile mizozo yenye iko. Ile inakuwa effort interne, batu bo peke banajitafutia amani. Na kama ni makazi tuko na lazima watu tano, batu ine, sisi wakaaji tunasema tutaita kwa déplacer, wanakuja nao, na hii itawasaidia pia wajisikie kama wanakubaliwa, yani hawabaguliwe. Pia ile kazi itawasaidia, unaona waliacha makazi zao kule, itawasaidia pia nao kusurvive, kurepondre ku mabesoin fulani fulani. Na wakati wanalima tunachangia pamoja na tunavuna pamoja, tunauzisha pamoja, hiyo pesa inatusaidia sote pamoja. Na daira hiyo pia itasaidia kutufamiliarize tena nao. Wakirudia kule kwao, wakati nitaenda kutembelea tena kule, nitawakutana wako na lima, wako nafanya makazi, watanikaribisha tena vizuri kwa sababu tulikaa pamoja, tunakuwa jamaa.
Unakuwa na maoni gani kuhusu wale ambao wanazania kwamba mchanganyiko ya makabila ya mila ni kitu ambacho kinakuwa kama vile tatizo katika jamii, na wamoja wanazani kuipiganisha kuliko kuweza kuikinga?
Mimi sikubaliane na ile maoni. Ile diversite njo inakuwa utajiri yetu, njo inatusaidia kuendelea na kuleta mawazo mbalimbali ili muji iendelee. Hapa tuko watu wengi, unaona watu wakishafika, unaolewa na mtu hayuko wa kabila yenu au mwingine anaoa mtu hayuko wa kabila yao. Tunaingia mu makanisa, hatuko kabila moja, makazi, mashule, tuchangane kwa makabila ili tufanye kazi, maendeleo itakuwa haraka. Kwa kawaida mkongomani hana ile tabia kusema huyu anatoka nje jirani, huyu anatoka hapana. Sote tunakaribishwa pamoja. Na kwa hizi kazi za mulimo, wakati mtu anafika anatoka nchi jirani wala province jirani, akifika naye kama anaweza kufanya ile kazi, anaweza kutusaidia, analeta kama ni mbegu ingine, inakuwa innovation.
Msikilizaji mupenzi, ni kufikia hapo ndipo tunahitimisha kipindi Maoni Yako siku ya leo. Tulizungumzia kuhusu namna gani shughuli za pamoja zinaweza kweli kuchangia kwa maendeleo ya mawasiliano na wakimbizi au watu ambao wamehama maskani yao. Unaweza kututumia maoni yako au ujumbe fupi kwa namba zetu za simu. Pia mpendwa msikilizaji, unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Asante na kwa wiki ujao.